Billion.
We good.
Bwana, umemsikia ndugu yangu Jux juzi amefanya interview bwana.
Jux. Sijamsikia.
Akanasemaje ujue? Akwambia aliulizwa hivi, kwa nini wewe kwenye harusi yako kumwalika Alikiba na Harmonize? Yani kwenye wale invitees wote hatujamuona Alikiba na Harmonize Kwenye shughuli zako zote ambazo umezifanya.
Harmonize. Yeah. Akajibuje?
Imekuwaje?
Akajibuje?
Alivyojibu sasa.
Eh?
Jux anasema sio kadi ziliisha, bora kadi zingekuwa ziliisha.
Kadi ziliisha au?
Watu ambao aliwapa hiyo kazi ya kualika ndio ambao wamekosea, kwamba yeye alikuwa na mambo mengi, si umeelewa bwana?
Wamekosea. Kwa hiyo Jux kama amekosea.
Lakini alichokisema yeye akasema kwamba aliwaambia kwamba hakikisheni wale watu wangu wa karibu, marafiki zangu wa karibu wote wale wanahudhuria kwenye harusi yangu, wanapata mialiko.
Wanapata mialiko.
Ushaona bwana eh?
Yeah.
Lakini sasa kilichotokea ndugu yangu, kwani wewe ulimuona Alikiba?
Sasa inawezekana sio mtu wake wa karibu.
Ulimuona Harmonize? Ulimuona
Kama mwenye shughuli kasema, hakikisha watu wangu wa karibu. Zingatia watu wa wapi?
Wa karibu
Watu wa karibu. Basi kwa sababu wale watu wake wa karibu wamefika, yule hakuwa mtu wa karibu. Simple case, case closed.
Mambo asiwe mengi.
Mambo yasiwe mengi. Wewe sio mshikaji wangu.
Ndio basi
Sasa kwa nini?
kwa nini kualike?
Sio lazima.
Alafu kuna muda tukubali vitu vingine viende.
Vitu vingine kawaida tu.
Hujaalikwa basi una umuhimu, kaa kule.
Hauna umuhimu, sio lazima. Doto Magari alikuwa anasemaje? Ukihitajika?
Ukihitajika utaitwa.
Simple like that.
Yani kwanza yani jamani walimwengu eti sasa kwa umealika watu wote, mastaa wote walikuwepo, kasoro Alikiba na Harmonize.
Tuishi humo. Lakini kasoro
Hivi kweli?
sio washikaji zangu.
Kwani watu wote maarufu ambao wakuwepo na Alikiba na Harmonize tu?
Sio peke yao.
Mbona watu kibao sijawaona kwenye shughuli yake?
Sema sisi kuna watu ambao sisi tumewapicha, tuna matokeo yetu sisi ambayo tunakuja nayo. Na uwaga lazima tutafute tofauti ama tutafute dosari kwenye kila kitu. Kwani Alikiba na Jux lini umeona wana roll?
Hajawahi kuroll pamoja.
Hata siku moja.
Alafu pia wazungumzi, Jux alisema hata kwenye simu pia yani.
Hawazungumzi. Sio watu yani sio hivi. Yeah. Sasa uone kama utakuwa uchawi yani wewe mtu from nowhere sasa hivi tu upokee mwaliko Sumbawanga, bwana Chance, mimi nakualika Sumbawanga kwenye harusi yangu.
Afu nijui sikujui.
Uta appreciate kwamba yes umenialika, lakini are you crazy?
You quiz.
Wewe vipi wewe?
Ndio yale yale washikaji ambao tumesoma nao huko shule, hatujawahi kuroll yani kuachana na kuingia darasani wote, hatujawahi kukutana kwenye maisha ya kawaida hapa kama miaka 15 hata 20 imefika sasa hizi nakwambia.
Yeah. Amini. Kabisa.
Ila so far unakuta mtu anakupigia simu anakuambia mimi naoa. Hebu niambie.
Hiyo kawaida, hiyo fresh. Hiyo fresh.
Sasa watu wengine wanakuambia sasa wewe unanishughulishaje mimi hivi yani hatujawasiliana huko kote, sasa hivi unakuja kunitafuta naoa.
Sasa ile kuna ile hivi, ile nigga I used to know my brother.
Kweli? Yeah, brotherhood.
Sijui unanielewa, kitambo hicho tulisha kuaga.
Familyhood.
Umeshanielewa? Tunapopiga simu bwana, vipi mwanangu Chance? Unyama? Unyama za kitambo fresh. Mwanangu hatujaonana kitambo lakini mimi mwanao nafanya nini? Mimi naoa tarehe 7 ya mwezi wa 11. Au sio? Kwa hiyo mwanangu Chance, wewe kama unaweza kufanya chochote, wewe fanya taratibu za ndoa, sisi tunazijua Kitanzania.
Kabisa. Kabisa.
Lazima ukompensate, sijui umenielewa.
Lazima ufanye pa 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 pa.
Hauwezi kwenda umependeza tu kwa babako, lazima ukompensate, utoe kidogo chochote kitu ili mambo yafanye nini?
Wezi. Ende.
Yaende. Lakini hapo umepokea ile mwaliko, lakini huwezi kutoka wewe kama wewe Chance ukaenda mwanangu, wewe unaoa? Wewe unaoa? Wewe unaoa? Mimi nakoja. Mimi nitavaa suti nini nyeusi au utaonekana chizi.
Tunaonekana mweu.
Lazima la shughuli walikwe.
Lazima kidogo utoe kitu, ulipia hata maji au na soda.
Kwa sababu pale ukumbini unaweza watu wanatambuliwa. Bwana harusi anatambua kila mtu.
Afu umekaa tu kwenye kiti.
Napenda kuwatambua wageni waalikwa fulani fulani, fulani fulani, wewe umekaa umealikwa na nani?
Wewe ni wa nani?
Wewe ni wa nani?
Anakutambua nani?
Unakuwa kama vile umefuata ubwabwa. Sasa wale sio wanani zile, sio level zile. Harmonize, Alikiba sio wa level zile. Ni watu tu ambao sio wa karibu na Juma. Juma amekuwa straight lakini.
Mi nimependa namna ambavyo ameongea. Yaani Jux hajataka kupindisha.
Lakini tungewajua pia waliopewa nanili.
Hatuongei walopewa nini?
Waliopewa hiyo kazi kwa sababu mimi naamini ile Kitanzania Tanzania kuna kitu kimoja hivi.
Kazi ya kualika.
Kuna ile wewe si umeona mimi simenipa mimi kazi ya kualika kutengeneza mialiko ya shughuli yako.
Watu wamechekecha.
Mimi huwa na kadi zangu. Sio wanao lakini wanakuja wanangu kwa ajili yangu mimi. Sio umenielewa? Ile labda nitamchukua girlfriend wangu, nitamchukua shoga yake na mchizi mmoja mtaani, masela zangu wawili nini tuna pull up. Ile wewe huwezi kushughulika nayo. Umeshanielewa? Kwa sababu wewe unaamini wale waliko wote wana mata.
Yeah, sure.
Kwa hivyo Tuwajue kina nani ambao walipewa hiyo kazi, alafu tujiulize, je, waliopewa kazi pia hawana ukaribu na hao machizi?
Sasa shida nyingine, kitu ambacho mashabiki wanasema kwamba kwa sababu Jux yupo karibu na Diamond, basi ilikuwa ni ngumu sana.
Mbona ukata sana miti boy?
Hii miti bwana.
Unajua mali asili.
Na kazi nayo nataka nikazibe pale kwenye kibanda changu cha kulalia.
Ukate Uchukue na nini?
kinavuja.
Wewe sema nikwambie kitu usije ukaoa afu usinialike.
Mimi nitaoa afu nitakualika.
Kwa sababu ukioa usinialike, yani mimi namtafuta bi harusi, mimi nadili na bi harusi.
Ila mimi sijapenda watu wanaosema kwamba oh, kwa sababu Jux yuko karibu na Diamond ndio maana kumwalika Harmonize na Alikiba. Ah, maniga.
Vipi?
Tunaongea yote lakini all in all, kuachana mialiko ambayo alifanya Jux kwenye harusi yake, tuendelee tu kumpongeza Jux, alifanya bonge moja la harusi.
Of course.
Miongoni mwa mastaa ambao wamefunga harusi ya kihistoria, Jux pia tunamweka kwenye hiyo list.
Na wasiotakiwa kuachana.
Na ambao hataki kuachana. Yani Yani Jux ndoa yako ishikilie.
bold that. Ilikuwa inaitwaje?
JP.
JP.
Hashtag moja ambayo ilienda sana duniani.
Ingekuwa kidogo ingekuwa JPM.
Ingekuwa rest in peace.
Anyways, rest in peace. JPM.
Former
Unaiona ile JP? Moja kati ya sio haikuwa harusi. Ilikuwa sehemu ambayo vilikutana vitu vingi. Kwanza sehemu walikutana mastaa, sehemu ya kuonyesha fashion, sehemu ya kuonyesha mabavu, natuma pesa, natoa pesa.
Fashion.
Lakini all in all, bana yule Juma, yule mtoto Juma, unajua toka ameachana na Vanessa amekuwa analialia sana, afu amekuwa na mapenzi ambayo yanahengeng.
Anahengeng sana.
Kama baskeli ambayo abu yake mbovu. Kwa hiyo ukiichochea na yenyewe inanyonga.
Inanyonga.
Haina uhakika wa kuwa stable, lakini amempata yule mtoto.
Mrefu.
Anaonekana mrefu. Mimi siku zote twice as tall.
Umekuwa giant.
Ila wazungu, eti mzungu ananusa majani hivi. Wanasikiaga nini hao?
Majani yanavyonuka.
Nusa.
Majani yanavyonuka vibaya hivi.
Tena mpate Sharkani muhindi yule. Ananusa.
Sharkani anasikilizia. Haya. Sharkani wa Bongo wajua ni nani?
Mwijaku, eti Mwijaku.
Twende hapa.
Nili Sharkani wa Bongo nani yule?
Twende hapa Ahmed PhD.
Ahmed PhD. Ududu. Vuzinho.
Ududu hapa.
Jina lake lile nasema Vuzinho, Putinho, Purtenho,
Marquinho, Sopinho, Filipinho, Mimi ndo Purnyeto kwa Nkrinho, kwa Mrinho, Sobinho.
Purnyeto. Ududu ni mwingi.
Ududu ni mwingi.
Hivi Ududu alialikwa?
Ududu sikumuona kwenye harusi ya Jux. Hemedi hajapewa mwaliko. Hemedi sijamuona mimi bwana.
Sema mwanangu, Ududu angeua.
Angeacha kutamba kweli.
Ana suti zake nyeusi zile na ile rangi yake anajiita white.
Sijamuona kabisa Ududu.
Anajitaje? Anajiita light skin problem. Yule bwana na light skin yake ile.
Au sio washikaji wale Jux na.
Sio washikaji, sio kama hivyo, yani majibu ni yale yale both sides na pia both sides. Yaani wewe ukijihisi kwamba kuna pande mbili, wanangu au sio wanangu. Kama sijakualika wewe sio mwanangu.
Wewe sio mwanangu.
Kwa hiyo yani haina mazungumzo mengi.
Kaa mbali.
Kama tulikuwa wana ni maana yake nimekufanya nini? Nimekucut off.
Kabisa mwanangu.
Kaa huko double space. Kaa kwa mama Kwa mama yako.
Kwa mama yako. Hivi unazikumbuka harusi za wasanii mastaa ambazo zime make headlines, yani mpaka saizi ukitajiwa star ambaye amefunga ndoa ya kihistoria inakuja kichwani.
Of course.
Kwa haraka haraka.
Kwa sehemu gani? Kwa sehemu gani? Kwa duniani?
Wote Mastaa bongo hapa hapa.
Bongo.
Tuanzie bongo hapa hapa. Wanasema vya nyumbani vinanoga.
Ukiacha ya Jux ambayo ilikuwa hatari sana.
Kuna Ya Billnass na Nandy.
Ilikuwa Nandy. Billnass na Nandy.
Lakini pia Wolper na Rich Mitindo alifunga pia bonge moja la harusi.
Wolper na Rich Mitindo of course, lakini kwa mimi kwa kuziweka kwenye mzani ile ya Nenga na Nandy kidogo ilikuwa complicated kuliko Kidogo ilikuwa na yenyewe imechangamka kuliko ya Wolper na Richard Rich Mitindo.
Ilikuwa na mambo mengi. Rich Mitindo.
Yeah.
Nawapenda sana bwana. Familia moja nzuri sana.
Ndoa nyingine ya Diamond na Zuchu.
Diamond na Zuchu. Ndoa ambayo Diamond hajataka tufanye shughuli.
Ile
Mpaka saizi tunafikiria hivi kweli Diamond mpaka leo jamani, ushakutupangia tarehe ya harusi?
Au ndo Kibrazili tunahitaji ile. Ile tuhitaji Kibrazili.
Ile inaitwa Brukatonka.
Au ndo Kwinyo. Tumpe Mandonga atupe jina la ile na ile la ile ndoa. Ndoa ya Barnaba na yule mtoto wa Mama Kimbo nayo.
Ile ndoa nayo pia na yenyewe ilikuwa kali sana, ili make over.
Hivi kwani Mario ameoa?
Mario hajaoa.
Lini sijui.
Mario hajaoa na yeye tunasubiri atupangie tarehe ya harusi.
Kwani utaoa lini? Bado nipo sana.
Kweli jamani, Mario asimuoe Paula jamani.
Lazima muoe.
Si atakuwa anatutafutia matatizo.
Lazima muoe. Najaribu kukumbuka ndoa nyingine ilikuwa ndoa ya nani?
Ndoa haraka haraka Google.
Ndoa ya Shishi.
Shilole. Shilole hivi amefunga ndoa ngapi?
Ndoa tuiongelee ya mwisho, marehemu azungumziwe sana. Tuzungumze ndoa ya mwisho zile
Ndoa ya mwisho na Romi.
Hivi Romi walifunga eh?
Romi 3D.
Romi 3D.
Romi 3D.
Ex husband kwa hiyo.
Ex husband yule mume kabisa walifunga ndoa.
Yeah, mume. Ndoa nayo ilikuwa hivi ile ndo Shilole aliliaga akasema kwa Diamond anataka sijui afanye nini, au ile ilikuwa ya nyuma kidogo?
Ndio hiyo hiyo.
Ndio hii Diamond akaambia namfungulia sijui nini.
Ya nyuma Ehe, ndio hiyo hiyo. Kwani Shilole ana ndoa gani nyingine?
Uchebe hakufunga ndoa?
Au Uchebe hakufunga ndoa.
Basi tuachane na Shilole. Ya Shilole nayo ilikuwa nzuri.
Uchebe walifunga ndoa ya Kiislamu.
Ya Kiislamu.
Sio zile ndoa za Kiislamu zile.
Ile ya Romi ilikuwa ilikick na yenyewe ilibamba.
Ilibamba sana, ili take over.
Ya nani mwingine?
Nyingine ni ya kwako.
Ya kwangu achana nayo. Bi harusi amekufa usiku wa kuamkia leo.
Jamani,
Saa 6 ya kasoro dakika 4 na nusu.
Rest in peace.
Kwa hivyo Mungu apokee kurudi kwake, kurejea kwake.
bibi harusi. Bana safi, tunaendelea na maisha yetu ya msituni.
Na wewe unaoa lini?
Don't miss the next episode.
Unaoa lini?
Na walini? Mwaka 2020.
Yule mtoto yuko Arusha anapigwa baridi.
Na huo mwaka 2027.
Mtoto nani wewe?
Mwaka 2027.
Sio Kasongo.
Kasongo eh.
Bana, tulikuwa msituni na this is how we do. Until next time.
Yeah, don't miss next episode.
Next episode tutakuwa tuna kishughuli kidogo. Kwa hivyo kama hutaweza kufika hapa, fika kwenye content yetu ambayo tutakuletea hapa hapa.
Dan Kubanda.
Ciao. Bonne nuit.